Jamani, kama anaona siku ya harusi mambo yatakavyokuwa, Yena Yena itapigwa pale, Marry You itapigwa pale. Sijasema ni harusi ya nani wala ya nani, msianze kunijaji mapema jamani. Sijataja ni harusi ya nani wala ya nani. Inaweza ikawa harusi ya kwangu, inaweza ikawa harusi ya MWIJAKU, inaweza ikawa harusi ya Chibaba, inaweza ikawa harusi ya Baba Levo au ya mtu yoyote au ya kwako na naniliu wako ambao uko naye au utakayempata. Maana kuna baadhi ya watu hawataki kuwa ndani ya mahusiano, sijui shida ni nini. Utanitumia picha yako nijue shida iko wapi. Mimi pia niko single kwa sababu ambazo nazijua mimi, lakini wewe hutakiwi kuwa single. Utaniambia, I mean, utanitumia picha yako alafu nijue shida iko wapi. Sasa wahenga zamani sana walishawahi kusema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Ukijifanya kubishana na wahenga basi na wewe pia inabidi uwe umekula chumvi kweli kweli kama wahenga walivyokula chumvi. Wahenga baada ya kula chumvi ndo wakaja na huo msemo kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kama una kumbukumbu nzuri, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja hapa kuwajuza kitu ambacho kinaendelea na kinachosemekana kipo baina ya nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni DIAMOND pamoja na msanii wake ambaye ni ZUCHU. Nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja hapa na kuwajuza kitu ambacho kinasemwa za ndani kabisa, za chini ya carpet kabisa baina ya wawili hao, mtu pamoja na msanii wake. Niliwaambia kwa kina sana, sidhani kama kuna ulazima wa leo hii kurudia kwamba DIAMOND Platnumz anahusishwa kutoka kimapenzi na ZUCHU, na hii ni baada ya DIAMOND Platnumz kuwa anamposti sana ZUCHU, na hiyo siku akaposti picha ya ZUCHU na kuweka emoji ya moyo. Nikajua kabisa DIAMOND Platnumz yamemfika hapa, na inaonekana dhahiri kabisa DIAMOND ndo kashikwa pabaya kwelikweli kwa mtoto huyo wa Kizanzibari, sijui kampa nini, inasemekana hivyo. Sio ndo uhalisia jamani, inaonekana hivyo, maana ile kumposti kila sana kuweka emoji ya moyo mara makopa mara manini, inaonekana dhahiri kabisa kuna chochote kitu kinaendelea baina ya wawili hao. Sasa baada ya kukujuza ile taarifa, kama unakumbuka Disemba 25 DIAMOND Platnumz akaenda date na ZUCHU, akaenda date, ilikuwa ni dina ile, walienda kupata dina ya Christmas, ilikuwa ni Christmas date. Wakaenjoy pale, walivaa sare sare. DIAMOND Platnumz alivaa suti fulani hivi kama ya red, ZUCHU pia akavaa the same, mambo yakataradad kweli kweli. Ndio maana nikamwambia kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Na za chini ya carpet zinadai hivyo kwamba unaambiwa, naomba niongee kwa sauti ya chini jamani, unaambiwa sasa hivi wako kwenye mahusiano serious kabisa. Na kama unakumbuka kuna post moja Romy Jons Sarajay the DJ ambaye ni DJ wa DIAMOND ali comment kwenye picha ya ZUCHU kwamba biharusi. Sasa inasemekana kwamba DIAMOND Platnumz this time around amefika Kigoma mwisho wa reli. Narudia tena, DIAMOND Platnumz inasemekana kwamba right now amefika Kigoma mwisho wa reli. Sio kama mmenielewa vizuri. Amefika Kigoma mwisho wa reli, kwamba hapo hakuna safari tena, kwamba hapo ndo anataka kuoa. Anataka kumuoa huyo naniliu. So Romy Jons akacomment kwamba bi harusi. Inasemekana hivyo. Mimi ni za ndani hizi nilizopewa na vyanzo vya ndani kabisa kwamba DIAMOND kafika Kigoma mwisho wa reli na huenda anaweza kuoa hapo. Amekamatwa, amekamatika kwa huyo mtoto wa Kizanzibari. Jamani, sio kwamba ndo ukweli, narudia tena, sio kwamba ndo ukweli, cause wawili hao still hawajathibitisha. Hizi ni rumors. Ila lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Siku ya jana MWIJAKU amempa ushauri mmoja mzito kwelikweli ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu kuhusisha kile ambacho kinaendelea baina ya wawili hao, ZUCHU pamoja na DIAMOND. By the way, ZUCHU ni mzuri, ni mwanamke mzuri kwelikweli. DIAMOND pia, as you know, he's famous, ana hela, lakini still anahitaji real love na kutafuta mapenzi au mpenzi wa kweli, life partner, ni kazi nzito kweli kweli. Hiyo kazi bila kumhusisha Mwenyezi Mungu, bila kumhusisha Mungu, basi hutoboi, utaishia kupata watu ambao sio sahihi kwako. MWIJAKU aliposti picha ya ZUCHU jana na watu wengi sana kuhusisha na hiki ambacho kinaendelea baina ya ZUCHU pamoja na DIAMOND. Alafu akaandika ujumbe ufuatao. Naomba nisome kama alivyoandika. Naomba nisiongeze chumvi wala nisipunguze chumvi. Aliandika hivi: namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi na kisha kumkipa. Narudia tena, namna mojawapo ya wewe kuwa mwanamke bora na mwenye busara Ni kuwa na uwezo wa kujua na kutambua mwanaume sahihi na kisha kumkeep. Sasa huu ujumbe unaweza usiwe wa maana tu kwa Zuchu, unaweza kuwa wa maana pia kwa wewe ambaye unanisikiliza muda huu. Sikiliza madini haya ambayo MWIJAKU ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa toa chuki zile za hapa na pale, maana kuna baadhi ya sehemu waga anazingua, lakini ujumbe huu mimi nimeusoma mwanzo mpaka mwisho, naona ameongea madini kweli kweli. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba wanawake wengi wanafunga na kumwomba Mungu awape mume bora, lakini wanashindwa kumtambua pale anapokuja katika maisha yao. Hilo ni kweli kabisa. Wanawake wengi waga wana uwezo wa kumtambua mwanaume sahihi au mwanaume bora kwake na kuishia tu kutapatapa kama mfamaji. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba kwa wanaosoma Biblia, alitoa mfano wa Biblia. Abigail mke wa Nabal anabatainishwa kwa namna alivyokuwa na uwezo wa kumtambua mwanaume bora. So Abigail alikuwa na uwezo wa kumtambua mwanaume bora. Unaambiwa Abigail alivyosikia kwamba Daudi anakuja katika mji aliyopo kulipiza kisasi kwa mumewe Nabal ambaye alimtukana Daudi, alijiandaa haraka haraka, akaandaa misosi mitamu na kukimbia kwenda kumpokea Daudi. Alivyoonana naye tu alimuinamia na akazungumza maneno matamu ya kumpamba Daudi ambayo kwayo Daudi hajawahi kuyasikia kwa mtu yoyote yule. Alimsifia kuhusu ukuu wake Daudi. Alimwambia kuwa ulimwengu mzima una taarifa ya namna Daudi alivyo mbabe wa vita. Alizungumza maneno matamu sana juu ya Daudi na maneno hayo yaliugandisha kabisa moyo wa Daudi. Anasema kwamba hiyo ni Samueli 25 mstari wa 18 mpaka wa 32. Maneno matamu yakamfanya Daudi haghairi mipango ya kumwangamiza Nabal na akarudi alikotoka. So maneno matamu ya Abigail yakamfanya Daudi aghairi ile mipango ya kumwangamiza Nabal kama njia mojawapo ya kulipiza kisasi na akarudi alikotoka. Wiki moja baadaye Nabal mume wa Abigail alivyofariki kwa kupigwa na Mungu, Daudi akamtumia Abigail WhatsApp message. Hapo umetupiga, nadhani alikuwa anatania ndio maana akaweka emoji za kucheka. Daudi akamtumia Abigail ujumbe akimwambia, nimesikia kuwa mumeo amefariki, ninapita katika mji wako kesho, je, utapenda upate kahawa na mimi? Alimuuliza Abigail. Kilichotokea ikabaki kuwa historia. Abigail akawa malikia wa mfalme Daudi. So akaolewa na mfalme Daudi. Kuolewa na mtu sahihi sio kuomba tu, bali inaendana na uwezo wako wa kujitambua wewe binafsi, vipaumbele vyako visivyoathiri matakwa ya huyo mwanaume, kutambua mwanaume sahihi anapokuja kwako na kufahamu ni jinsi gani utamkamata kwa maneno matamu ya kinywa chako. Yes, mkamate kwa busara zako zitokazo kinywani mwako. Ni ujumbe ambao MWIJAKU alikuwa anautuma maalum kabisa. Inaonekana dhahiri alikuwa anamwambia Zuchu, na ukisoma comments nyingi watu wengi wanahusisha na kile ambacho kinaendelea baina ya Zuchu pamoja na DIAMOND. Naomba nieleweke vizuri jamani. Mimi sijathibitisha kwamba Zuchu na DIAMOND ni wapenzi. Narudia tena, sijathibitisha kwamba Zuchu na DIAMOND ni wapenzi. Hata kama nione wanakisi hadharani, still nitahitaji kuona ushahidi kutoka kwao. Mmojawapo aongee au anene kwa mdomo wake kwamba mimi ni mpenzi wa DIAMOND. Zuchu aongee hivyo au DIAMOND aseme mimi ni mpenzi wa Zuchu. Hapo ndo tutathibitisha, tutaconfirm kwamba Zuchu na DIAMOND wana mahusiano ya kimapenzi. As long as hawajaongea chochote, still zitabaki kuwa rumors, lakini jiongeze nawe pia. Lolote linawezekana kuwa baina ya wawili hao. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.